Yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia yanatoka hapo Kabanga, Kagera tulipokuwa juzi. Nchi ambayo ina madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia yako Tanzania, yako Selous na yako Singida. Nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina chuma. Tuna chuma pale Liganga, Ludewa, Mchuchuma, ambacho tukitumia tunaweza kukitumia miaka 100 kabla hatujakimaliza. Tumejaliwa kila kitu unachokijua. Gesi tulionayo ina futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna bandari ambayo tunazungukwa na nchi sita landlocked. Upana wetu wa mlango wa bahari ni kilomita 1600 kutoka Tanga mpaka Mtwara. Kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, ardhi tunayo, kinachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Sasa vijana wa Mwanza, mnisikilize kwa makini. Hebu fikiria hivi, fikiria hivi. Nchi hii ukienda kwenye kila mgodi sasa hivi unakuta Wachina ndio wanamiliki huo mgodi. Uongo kweli? Wangapi hapa mmejaribu kwenda kwenye migodi kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone. Nikaribia wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu, si ndio? Mmeenda kutafuta maisha kwenye migodi. Uongo kweli? Mlipofika pale, migodi inamilikiwa na nani? Wachina, si ndio? Wanaoingia kwenye mashimo kuchimba ni Wachina, ni nyie weusi? Wanaingizwa vijana wa Kitanzania kwenye migodi kuchimba, wakitoa dhahabu inakwenda kwa Wachina, wanakwenda kutajirika Wachina. Ukisikiliza ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG mwaka huu wa fedha uliopita, amesema hivi: serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, yani matumizi ya kipumbavu. Yeye ametumia neno, kuna kitu kwa Kiswahili tunaita tafsida, au unaita kwa Kizungu diction, yani amechagua maneno. Yani serikali imefanya matumizi ya kipumbavu ya shilingi bilioni 571. Ndio zile unazosikia goli la mama. Si mama, kukiwa na kikoba cha mama anapeleka, kukiwa na nini wanapeleka bilioni 571. Sasa watu wa Mwanza, bilioni moja ni milioni 1000. Yaani kwenye bilioni moja kuna milioni moja moja 1000. Yaani uhesabu shilingi 10, 20, 30, 100, 100, 200 ziwe milioni, milioni moja, mbili, tatu, 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 1000. Ndio bilioni moja. Sasa bilioni 571, kama kwenye bilioni moja kuna milioni 1000, kwenye bilioni 571 kuna milioni 1000 moja mara 571. Sasa nyie Wachina wanakuja hapa wanapewa migodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hamna mtaji, na Mchina anakuja labda na milioni 500 au bilioni moja anapewa mgodi. Tungekuwa na serikali yenye akili inayotaka kuendeleza uchumi wenu, inayotaka kutengeneza ajira kwa vijana wetu wasikae vijiweni na kuendesha bodaboda na kufanya betting, ingefanyaje? Unaunda vikundi vya vijana 100 100, vijana 100 100, unawapa bilioni moja moja, unawapa na sehemu yenye madini kuchimba. Tumewapa hata usiwape keshi, wewe wape mashine tu za kuchimbia na madawa, alafu wape eneo lenye nini lenye dhahabu. Wale vijana 100 100 wakiingia kwenye shimo wakitoka na dhahabu, wakiuza, pesa zinarudi kwa Watanzania. Huyu kijana akipata pesa, kijana wa Nyamagana atataka kujenga nyumba, atakuajiri wewe fundi. Wewe hiyo pesa ukiipata utanunua mchicha kwa yule mama. Yule mama akipata ataagiza bodaboda amletee mchicha mwingine. Bodaboda atanunua mafuta kwenye sheri ya mtu yule, atamwajiri mlinzi, mlinzi atanunua sukari pale, pesa itazunguka miongoni mwetu.
Machimbo yetu yanachukuliwa, madini yetu yanachukuliwa, wanapewa Waarabu na Wachina, alafu hawa watu wapuuzi wa hovyo wanakuja kuambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Unatengenezaje ajira kama wewe una nchi ambayo, sikilizeni, mimi babangu alikuwa anamiliki Land Rover miaka ya zamani sana. Mwalimu Nyerere tumekuwa hapa, ametengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza tairi za magari. Uongo kweli? Tairi zilikuwa zinanunuliwa hapa. Babangu mimi alikuwa ananunua tairi hapa. Betri zilikuwa zinanunuliwa hapa. Za nini? Za magari. Hata betri za National zile za kijani za Watanzania. Unajua maana yake ni kwamba leo tuna bodaboda kila kitongoji kwa maelfu. Uongo kweli? Bodaboda zinaishiwa tairi, zinaishiwa tubu, zinaishiwa hata spoku zile, vitu vya kawaida tu. Tungekuwa na serikali yenye akili, kwa sababu tuna bodaboda kwa wingi zinahitaji matairi, wangejenga hapo kiwanda cha tairi za bodaboda au za tubu. Hicho kiwanda kingekuajiri wewe. Bodaboda huyu tairi ingeisha, angenunua tairi ya Tanzania, pesa ingebaki ndani ya nchi yetu, ingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa utataka kujenga guest house, utamwajiri yule, pesa itazunguka. Leo bodaboda akiishiwa tairi Nyamwaga au Kemakolere au Gwitiryo, pesa inatoka Gwitiryo inakwenda kutengeneza ajira China. Tuna viongozi au matope? Unatengenezaje ajira? Mwanza peoples, Wasukuma wanalima pamba mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga wanalima pamba. Pamba ndio inatengeneza nguo. Uongo kweli? Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda hapa vya kufanya jineri, Magu jineri, Kasamwa jineri, sui Bupandagira, sui wapi. Wasukuma wanalima pamba pale, zinatengenezwa nyuzi, zinakuja Mwatex. Mwatex inatengeneza mashuka, inatengeneza. Leo viwanda vyote vimeuawa. Hii Mwatex ilikuwa inaajiri watu maelfu. Leo vijana wa Kitanzania mngekuwa Mwatex mnafanya kazi, msingekuwa mnahangaika kubeti Simba na Yanga wakati kiwanda kiko hapa. Na kwenye kiwanda ndio anaajiriwa mtu asiyekuwa na elimu na mwenye elimu ya juu. Kiwandani ataajiriwa engineer, lakini vile vile kiwandani atakuwepo na mama ntilie anayewauzia chakula pale. Kiwandani atakuwepo na mtu wa kati technician. Kiwandani atakuwepo dereva wa lori anayebeba mizigo. Kiwandani atakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye maroli. Kwa hiyo kwenye kiwanda ndiko ajira zinakozalishwa. Leo